Nimeiona inafanya kazi sana kwa kiasi kikubwa sana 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 kwenye kutrade news. Sasa news kwanza ni riski sana kutrade, na unatakiwa muelewe hicho kitu sawa, ni risk, lakini pia ni kitu ambacho ukiwa na trade mara nyingi stop loss huwa ni jao, yani unakuwa tuseme unaingia full margin, kwa lugha nzuri tunaweza tukasema hivyo. That's why tunasema ni risk. Sasa hizi news jinsi ya kuitrade ni very very simple, ambayo naweza nikasema ni concept ambayo haiwezi kuchukua hata muda kuielezea. Ni kwa kutumia levels. Nikisema levels namaanisha zile levels zetu za sorry. Lakini pia kuna mtu aliniambia atakuwa na maswali, nilikuwa sio mna maswali. So, levels za support na resistance. Sasa hizi levels za support and resistance nadhani sidhani kama zitakuwa ngeni kwa mtu yoyote masikioni kwake au hata machoni kwa kuzifahamu. Kwamba tukizungumzia swala la resistance tunazungumzia price itengeneze multiple touches upande wa juu kabla ya kuvunja, lakini pia tukizungumzia swala la support tunamaanisha price itengeneze multiple touches upande wa chini kabla ya kuvunja. Hii ndo support level, lakini tukizungumzia, eti ngoja niandike support level, lakini tukizungumzia upande wa juu hapa tunakuwa tunazungumzia ni nini? Resistance level. Nasikika vizuri?
Ya.
Sasa hizi levels ndo zinatusaidia sisi ku trade news, lakini tunavyozitrade sasa hizi levels ni tofauti na tulivyokuwa tunazitafutia masuala ya kutrade flips na vitu kama hivyo. Guys, kwenye trade flip tulikuwa tunaangalia kwenye swala sana ya time frame kubwa. Sasa kwenye hii jinsi ya kuja kutrade hizo news tuna trade sana kwenye lower time frame, na kwenye hizo lower time frame ninazozizungumzia mimi ni time frame kuu mbili tu, ambayo ni 1 minute na 3 minutes. Basi hizi ndio time frame tunazozitumia sisi kutrade news. Sasa tunazitumia vipi na tuna mix vipi na hizi levels? Ni kwamba siku zote tunasema kwamba kwenye news, kama news yako wewe itakukuta news, yani muda wa news, kwa mfano tuseme NFP, nitawaonyesha NFP ilivyofanya ile siku. Mfano NFP tunajua huwa inatoka saa 10:30, right? Saa 10:30, si ndio?
Ndio.
Mchana. Sasa muda ule wa news wewe unatakiwa uwe kwenye time frame mbili kati ya hizi hapa, moja kati ya hizi mbili hapa. Aidha kama umeamua 1 minute, sana sana 1 minute labda wewe unatumia huu broker huyu mpya wa FX Pro, kwa sababu just market kwenye 1 minute huku akikitaka muda ule wa news, kama price imebakiza dakika moja, place order, anakataa kuchukua order. Kiplace anakataa achukue order. Kwa labda uplace dakika 3 kabla, umeona, unaweza ukatumia dakika 3 au vipi, lakini kama yule FX Pro yeye anachukua hapo hapo, yaani utapo place order yeye anaiactivate. Sasa kitu kwanza. Sasa sisi tuna trade vipi? Tunasema kwamba around huu muda, yani ninachomaanisha hapa sasa, ule around ule muda wa saa 10:29, sawa, hapa ndo wewe utapoanza kufanya maamuzi ya kuingia sokoni. Sasa unaingia vipi? Ni kwamba kama price yako itakuwa ni hiyo news inavyokukuta, price yako itakuwa kwenye support level, yani hapa chini.
basi utabuy hiyo news. Lakini kama hiyo news itakukuta price yako sasa huo muda ipo kwenye resistance, basi utasell hiyo news. Lakini sasa hautoingia tu direct, unatakiwa kuangalia vitu kwamba kwenye dakika 29 point na sekunde 55 au 50 kupanda, wewe ndio utafanya maamuzi, kwa sababu around huu muda wa hizi sekunde, hizo sekunde za dakika moja iliyobaki, price huwa inacheza cheza. Kwa hiyo inaweza ikaja ukashangaa wewe unataka kusell hapa, price ikavunja. Sasa kama ikivunja, nadhani unakuwa unaelewa ni nini kitafuata, sio sell tena, because price inakuwa ishavunja zone. Kwa kama price itakukuta upo kwenye resistance level kwenye huo muda wa news, utafanya nini? Utasell. Lakini kama price itakukuta upo kwenye support level huo muda wa news, utafanya nini? Utabuy. Sio, unanielewa eh? Mnanielewa?
Nakupata.
Ndio.
Kwa nini tunasema tusubirie? Kwa sababu pia unaweza kukutana na scenario ya kwamba price imefanya hivi, this was the maybe resistance, baada ya resistance price imeivunja, alafu ndo news muda wake sasa huo labda na dakika 29 na dakika 29. Kwa kama imevunja hapa lazima ubuy, kwa sababu price itakuja kubounce tu iondoke. Kwa hapo tunategemea kubuy kwa sababu price tayari imeshavunja resistance, kwa tutasema imekuwa resistance flip. Kwa ukikuta price imevunja, wewe unaingia buy kwa sababu price imeshavunja kwenda juu ile resistance. Lakini pia kama utaikuta price imevunja support level, basi tutategemea price kufanya nini? Kufanya nini huko?
Sell.
Sell. Kama tutaikuta price imeshavunja support level, sorry, tutaikuta price tayari imeshavunja support level kama hivi, pap, imevunja support level hivi, sorry, hivi, tunategemea price sisi itarudi hapo kwenye hiyo level ije iendelee. So very very simple, lakini pia una trade ile fast move, yani ndo news inavyotradiwa. So una trade news, una hold, no place trade ile fast move inavyo spike up, wewe umeshaingiza order zako na close all orders, kwa sababu na hii inafanya kazi sana kwenye news, kwa mfano CPI, I mean NFP na news zingine zote. CPI kidogo huwa ina mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu CPI unajua inagongaga juu chini sometimes, si unaelewa?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukatumia hizo kwenye kutrade hizo news. Sasa tukiangalia leo CPI ya leo hapa, mmenielewa kwenye maelezo, yaani ni hayo tu wakuu. Kikubwa tu ni kwamba dakika 20, dakika 29 pale wewe ndio unarudi kwenye time frame ya 1 minute au 3 minutes kuangalia price yako iko wapi. Sana sana bora uwe 1 minute. Okay, it's okay hata ukiwa 3 minutes it's okay, lakini 1 minute pia utaona structures zimejichambua zaidi. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa hapa niko kwenye resistance au support, na trust me, hiki kitu kina work asilimia nyingi sana, tunaweza tukasema 90 kabisa, 99, 90, uhakika kabisa kwamba price tukiikuta kwenye resistance lazima itasell na price tukiikuta kwenye support lazima itabuy. Ukumbuke ni risky ku trade news, yani maana yake unapo trade news usitrade kwenye akaunti yako tegemezi. Narudia tena, usitrade kwenye akaunti yako tegemezi. Place, weka, tafuta standard account, weka huko chini, deposit dola hata ngapi, 20, ingia full margin. Amnanga kuweka SL kwenye trade news, because you never know price itasimamia wapi. Labda uweke SL mlima, lakini kusema eti kwamba unataka kuweka tight sijui stop loss pips 15, utakaa uamini macho yako. Na vile kama umejua umeriski mtaji wako wa dola 20, mwaga loti mazee, ingia na oda nyingi sana, Kwa mfano mimi last NFP ile nilikuwa na ningeipiga vizuri sana. Angalia hii price. Touch ya kwanza, hii ndio CPI ya leo hadi JPY. See, this is 3 minutes. Price ilikuwa wapi hapa? Tap ya kwanza, price iko wapi? Hivi nasikika au mbona mmepoa sana?
Resistance.
Au nimegawa linki kwenye grupu lingine?
Tuko poa, tuko poa, tunakusikia mkuu.
Yeah, umeona price ilikuwa kwenye nini? Resistance. Umeona CPI ilichokifanya?
Ukamwagika.
Yes, kama nilivyowaambia kwamba kama price utaikuta ipo kwenye resistance, ndo mzigo huko huo muda wa news, tia mzigo wa kusell, kwa sababu price itaenda kuchukua ile resistance sell. So unanielewa eh?
Sawa sawa.
Hii hapo CPI ya leo ya CAD JPY, hii hapa. Price ilikuwa kwenye nini? Touch ya kwanza, touch ya pili. Hii price bado ilikuwa ina hang hapa. Tupo kwenye nini? Huku ni support yote hii, si ndio?
Ndio.
Tuko sawa huku?
Sawa sawa.
Angalia touch ya kwanza, second touch, kwa hiyo ilikuwa ni support level. Price ilikuwa inaenda inataka bado tunaweza tukasema kwamba kwa mtu mwingine anaweza akasema kwamba hii ni resistance, lakini okay, maybe ilikuwa tricky hapo kwa namna moja ama nyingine, ilikuwa ina imesha tricky watu kwamba tayari kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inaonyesha kama ni resistance. Yeah, hii kidogo ilikuwa inachanganya, ilikuwa kidogo inachanganya kwa sababu pia ukiangalia pia hii hapa ilikuwa ni resistance, price tayari ilikuwa ishaivunja hivi, sijui mnaelewa. Si mnaona hii leo ilikuwa ni resistance, price ilikuwa ishaivunja. Yani price ilifanya hivi low, ikabuy, ikaenda ikasell, ikatengeneza kama liquidity engineering, imekuja hapa ikaconsolidate vya kutosha, afu ikavunja. Ilivyovunja news imeikuta tayari imeshavunja ile
Hiyo resistance.
si umenielewa? Alafu angalia baada ya kuvunja hiyo 1 minute ilitouch mara ya kwanza, imetouch mara ya ngapi?
Ya pili.
Hivi naeleweka huko?
Ikatengeneza support.
Ikawa maanisha imetengeneza support. Yaani baada ya kuvunja imetouch ya kwanza, imetouch ya pili, na support siku zote huwa tunasema ina touch zaidi ya moja. Kwa hiyo ni multiple touches, 1 minute price imekuja imespike move buy. Si umenielewa eh? Si mnanielewa huko?
Ndio.
Hii hapo. Lakini tukiangalia hata CPI iliyopita ya XAUUSD hii hapa sijui ilikuwa ni nini, sijui ni news gani, hata sijui. Ilikuwa ni hii ni Jumatano, hii sijui ilikuwa ni au ndo zile ilikuwa sijui ni nini. Ngoja tuangalie Jumatano iliyopita. Hata Audi leo, Audi tunaona ilikuwa ina kama news, right? Tunaona kama ilikuwa ina news Audi. Tujaribu kuangalia pia Audi, Audi maybe USD, Audi JPY, labda Audi CAD. Sasa tuanze na Audi USD. Okay, price hii si ndo news nadhani, si ndio? Nadhani ndo news. Leo si ndo tarehe 19 ya hii ndo news. Okay, tukirudi 3 minutes tuangalie price imefanya nini kwenye ile news. Hapa sijui iko wapi. Ndo hii.
Hapana.
Hapo sijui ndo hiyo. Ambayo hii inasema hapa ilitokea saa ngapi? Saa 12. Hii inamaanisha asubuhi eti?
Eh, 12.
Saa 12 asubuhi. Hii ni saa 9. 6 iko wapi? 6. Wala sioni chochote. Sioni. Kwa sababu labda mimi tarehe yangu inasema tofauti ya hapa. Sababu mimi tarehe yangu inasema leo ni tarehe 19 mwezi wa 3, sasa hivi inasema ni saa 5 asubuhi.
Kalenda yangu. Au sababu inasema hivyo eti.
Itakuwa hapo labda masaa ya
Ngoja ni adjust time hapa. Uone. Umeona ila niaminini mimi mwanangu, hii njia inafanya kazi asilimia zote. Asilimia nyingi mno. Aminini kabisa yani.
Inabidi tuishi nayo.
Hii hapa mimi nimeona niwafundishe leo kwa sababu kesho najua kuna news kesho. Nadhani
Wiki hii kuna manyuzi kama yote.
kuna news nyingi, nimeona wiki hii kuna news nyingi. Ngoja tuone
Hizo ukaiadjust hiyo trading yako ikaonyesha UTC plus 3 hapo ili iwe muda sawa na nanilia na Forex Factory hapo.
Nairobi time zone ile wanawekaga kwenye trading view.
UTC plus 3 Moscow ile au Nairobi hapo. Alafu labda tuangalie muda wa trading view na Forex Factory alafu tucompare.
hapa, si ndio? Sasa hivi saa 3.
Ndio.
Yeah, nadhani ndio hii hapa saa 12 hii hapa. Saa 12:30. Sasa mbona inasema saa 12 hapa na dakika 15 na nusu? Na nusu imeanzia haya maeneo. Kwa yaani hii price, yaani sijui nisemeje. Hii price hii ndio ilikuwa news, ila ni news ambayo yani imeanzia katikati humu nadhani, kwa sababu hapa tunaona saa 12:30 ndio hii hapa. Ndio. Ya, hii nayo ilikuwa tricky sana, ilikuwa ina mambo mengi, sijaielewa kabisa hii. Ngoja tuweke 1 minute tuone. Yeah, yani price ilikuwa haya maeneo hapa, kwa hiyo kuja kuspikia haya maeneo hapa na nusu na nusu ni hapa, na kulikuwa na resistance hapa. Price tunaona ilibuy kidogo ikaja ika drop tena, kama ilibuy na kusell alafu ndio ikaja ikasell tena. Don't know why. Tuangalie au DJPY maybe. Yeye anasema alikuwa na news, huyu hata haonekani, huyu hata haonekani kabisa yani. Nadhani ni huku, ni haya maeneo hapa. Ah, hizi pair hizi news ilikuwa ni news gani? Oh, mimi hata sielewi. Lakini tunaona hapa ilikuja kubounce hapa ikabuy, ila ilibounce ndio, ila ilitembea chini sana, si ndio? Pips 9 tu kumbe. Maana hii ndo saa 12:30, si unaona? 12:30. Kwa hiyo ilikuwa kwenye resistance zone hapa, I mean support. Kwa hiyo price imekuja kugusa hivi, imeenda juu. Ngoja tuangalie news ambazo kabisa ni zile official. CPI tumeiona ilivyoenda. Hizi zingine mimi sizijui kiukweli. Watu angalie NFP ya XAUUSD ya last week. NFP ya XAUUSD wiki iliyoisha ile ya tarehe 1 ile ilikuwaga hapa hivi. Nadhani sijui hapa sijui wapi. Kwanza ni wapi? Umeona hata hii hapa. Hii buy.
Ili
Hii ilikuwa Friday tarehe 1. Umeona hii? Hii ilikuwa ni news ya tarehe 1, tarehe 1 Machi 1. Kulikuwa na news gani? Ngoja tuangalie. Tarehe 1 Machi 1 yani. Tarehe 1 Machi hii hapa. Ilikuwa ni inaitwaje? PMI. Hii na sisi ni news mpya eti.
Ndo naiona sasa hivi.
Tarehe 1 ya, ila ilikuwa ina impact kubwa kwenye USD, si unaiona ISM PMI, umeona ilikuwa ina impact kubwa. Kwa hiyo hapa mzigo saa 12 kamili hii hapa, umeona price ilikuwa imeshavunja nini,
Resistance.
Ngoja resist.
ilivyovunja tu price ule muda saa 12 umesha kukuta upo kwenye structure yako. Na hii hapo sitoiongelea hapo kwa sababu najua hii video inaweza ikaja ikaenda viral, lakini nadhani mmeelewa kwa nini pia hata price ilibuy hapo. So, sawa.
Ndio.
Ya price ilikuwa ishavunja resistance, price imekuja imereact, imeondoka kwenye ile resistance zone. Tunaona kuna hii hapa ya Machi 4. Machi 4 kulikuwa na nini? Machi 4. Machi 4 CPI, CHF, USD kulikuwa na nini? Hiyo ISMI, CGPM nini nini, saa 12. Hii ni saa 10, nadhani ilikuwa saa 10 Machi 24 ya saa 10, saa 12. Kwa hiyo ile imeikuta njiani. Sijui hapa katikati kulikuwa na nini mpaka price ikapush hivi. Hii Machi 1, hii CHF USD ilianzia saa 12, kwa hiyo hii ilikuta katikati. Haya, tukienda NFP hapa, huyu kadi tena alikuwa na an NFP tarehe 8 Machi. Tumwangalie kwanza USD, sawa USD. Hii NFP ilikuwa ni lini? Eti oh, NFP ilikuwa tarehe ngapi?
Hivi nishasahau.
Haikuwaga ile Ijumaa tarehe 1, Ijumaa iliyofuata ilikuwa kama tarehe 8 sio? Ya tarehe kama tarehe 8 hivi maeneo kama haya hapa.
Yeah, ilikuwa tarehe 8.
Sasa hii hapa entry hii ndio ilinifanya mimi nikablow account. Account nilikuwa nimedeposit standard, lakini kisa ujinga sana, kisa ujinga ambao ni wa kujitakia kabisa. Sasa angalia huu mzigo ulichofanya. Price mimi niliona sell na nikasema hiyo sell ndio nitayoichukua mimi. Price ilikuwa ishavunja nini hapa? Touch ya kwanza, touch ya pili, hiyo support ilikuwa tayari iko broken na ilikuwa imeacha hii structure hapa.
Resist. I mean support.
Kwa kufikia hapa price news imeikuta iko kwenye tayari ipo kwenye nini? Broken support. Si unanielewa? Kwa price
Mm.
ika spike, ilivyo spike ime spike pips 100 na umeona?
Yeah.
Ilivyo spike pips 100 na ikaja ikakutana na broken resistance, lakini pia kuna ile candle yetu sitoitaja tena, lakini nadhani mmeshaona kwamba pap price imerudi kwenye broken resistance. Sasa hii ilikuwa na stop loss kubwa, lakini price pia ilifika pale ndio ikaja ikafanya maamuzi, kwa sababu hii ni news, kama tulivyosema, news kuweka stop loss uongo, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo price sell hii ndio ambao mimi nilikuwa na uwezi amini, nilikuwa natumia trading kwa sababu nilifungua standard account, nikawa nimehamisha tu hela, nikawa nimehamisha kama dola 10 hivi, 10 na 15, nikawa nipo trading ile Just Market application yao ya Just Market yenyewe. Mule kuna sehemu unakuta masoko unaweza uka place order, si ndio?
Yeah.
Sasa mule mule brother, huwezi amini, nimefika ule muda wa ku place order, account ikajilog out yenyewe kwenye hiyo, ika log out kwenye application. So nilivyo log out sikujaribu hata kama nita place order, lakini niliona sehemu za ku place order, nikasema basi kwa sababu muda umeshafika, sitakuwa na muda wa ku place order, kuanza kujaza kulogin zile sijui MetaTrader, unajua eh?
Wamekuloga.
Nikasema mimi nitatradia hapa hapa ya kabla ya hapo tu mzigo uka log out.
Mm.
Nikuja kurudi nimejaribu nikaja nika login baadaye, nikuja ku login nikakuta tayari ilikuwa ishashuka shuka. Hii hapa ilikuja bana, ili spike huo huo muda ilienda tu kuchukua candle. Unajua hii ni candle ya 3 minutes, yani ili spike tu papa, Ilivyoshuka hapa ilikaa kama sekunde dakika moja hivi, mzigo ukajipa juu. Kwa mtu ambaye ndo maana naambia wewe una trade ile first movement, yani ile pale pa hiyo ndo yako. Si unaelewa?
Ndio.
Yeah, yani ndo maana wanakwambia ni bora wewe una trade trading na ni MetaTrader 5, kwa sababu MetaTrader 5 ikisha spike mara moja tu wewe una close all order pale pale. Unanisoma? Hivyo ndo unavyo trade news.
Kweli.
News kweli. Si umenisoma eh? Kwa hii hapo ni NFP. Kwa hiyo ilibuy hapa, lakini pia ilisell hapa. Kwa hiyo ilikupa entry ya kusell, lakini kwa sababu direction ilikuwa tunajua kabisa ni buy, price ikachukua direction yake. Kwa hiyo wanangu, mimi nawaambia kabisa hii njia ni uhakika asilimia kubwa sana kabisa, siwadanganya. Hii kitu kama kwa mfano hapa tuangalie USD, tuangalie huyu alikuwa ni kadi NFP yake ilikuwa tarehe 8 na yenyewe anasema kadi no. Yeah, ilikuwa 8 kadi employment rate na yenyewe. Tuangalie kadi JPY tarehe 8. Ilikuwa hapa hivi. Kwa tukirudi 3 minutes, kirudi 3 minutes, na hisi huu hapa ndo ulikuwa muda wa news huu. Si hapa saa 10:30. Mnaiona?
Mm.
Price, angalia price hii hapa. Kwa hiyo muda wa news price ilikuwa kwenye zone gani hapa? Kwenye zone gani hiyo hapo juu?
Kuna resistance.
Resistance. Imeenda imebounce pale, haijavunja kwamba ni nini? No, ilikuwa kwenye resistance, so price imespike. Sio, inaeleweka hapo?
Mm. Ndio.
Umeona muda wa news hii saa 10:30 na nisoma ilikuwa kwenye news. Kwa hiyo maana ilikuwa kwenye resistance, maana yake hii ilikuwa ni candle ya dakika 20. Candle ya nyuma hapa ilikuwa ni ya dakika 20. Umenisoma? Dakika 20.
Ndio.
Kwa ile iliyofuata, kwa hiyo hii price tayari ilikuwa ishapanda juu, iko huku juu. Kwa sababu iko kwenye resistance, tuna place order ya kufanya nini?
Ya kusell.
Si nimeeleweka hapo?
Mm.
Yeah. Kwa hiyo tukirudi kwenye maybe naona tena na USD card, means USD card pia alikuwa tarehe 8 pia na yeye, tuangalie pia tarehe 8 alifanya nini na yeye. Ili 12, hii ni 8 Machi, saa 10 hii hapa, hii ndo saa 10, candle ya saa 10. Kwa maana yake ilikuwa humo saa 10:30. Kwa hiyo NFP ndio ilitokea maeneo hapa. Kirudi 3 minutes, ukiangalia kwamba price okay, ilikuwa ni saa tayari ni saa 10 na dakika 40 na ngapi? 42. Kwa hapa ni saa 10:30. Ya, saa 10:30 hii hapa. Sema sasa hii ilikuwa tayari ishavunja. Hii ilikuwa ishavunja hii zone. Ya, saa 12:30. Saa 10:30 price ikasema buy. Umeona ilikuwa kwenye support hii candle. Look. Sio, unanielewa? Hii
Mm.
price tayari ilikuwa kwenye nini? Hii si ndio wick yetu ya saa 10. Si unaona nikiweka hapa saa 10:30 ilikuwa kwenye nini?
Eh, ndio. Kuna support hapo.
Support, si ndio? Si ndio hapo?
Ndio.
Kwa price tunaona ilibuy, afu ndio ikaja kufanya nini?
Kaja ikavunja hapo chini.
Ikasell. Umeona? Na ikaja ikasell, sasa ikaja kusell mpaka huku, lakini ilibuy pips kadhaa. Kwa hiyo kwa sababu direction maybe ya direction pia ilikuwa ni against ni USD na CAD wote walikuwa na news sehemu muda mmoja. Kwa nadhani ndio maana ikatokea hii kitu kwamba price inapiga juu chini cause kuna news kwenye pair moja.
Ah.
Kwa sababu ukiangalia hapa muda huo huo CAD anayo, USD anayo. Umenisoma? Lakini pia ukiangalia USD JPY, ngoja nitafute USD JPY.
Sawa sawa.
USD JPY. Kirudi 1 hour.
Mentor, jini
Naam. Naam.
kuna kitu kama nimekiona hapo, nilikuwa najaribu kushare kwa kuuliza yani,
Ipi? Hem, niulize.
kwa sababu hapo umesema news mara nyingi tunaangalia dakika 1 au dakika 3, si ndivyo? Kwa maanake ikionekana, kwa mfano mimi nikiplace order zangu inamaanisha ndani ya dakika 1 au dakika 3, yaani ile kama dakika 2 dakika, yaani labda news imeanza labda saa 10:30, natakiwa nihakikishe kabla ya dakika 33 niwe nishatoka tayari.
Yaani unasikia sisi tuna trade ile first movement. Yaani ile movement ya kwanza. Ile inayoanza tuta, hiyo ndo sisi tunayo itrade. So unanisoma bro. Sasa kama ile ndo movement ambayo sisi tunaitrade, it means sisi tumeshasema kwamba tuna trade kwenye 1 minute na 3 minutes only. Ila huyu ni uhakika zaidi kwa sababu sisi tunachotakiwa, kwa nini nakuwa nakwambia ni bora huo una trade ya huo una trade. Umeona hii saa 10:30 price ilikuwa ishavunja resistance. Saa 10:30 price hii hapa ni hii ni NFP ilisell USD JPY. Na ndo nadhani hata hii maker aliichukua hii ambayo ilitembea hapo, aliingia na loti za moja moja kama loti oda 4 sijui, akaunti ya dola 40 tu. Yaani FX Pro ana margin kubwa, ukideposit dola kama 20 hivi anakupa margin kubwa sana kiasi kwamba unaweza ukaingia hata na loti ya 0.5. FX Pro ni mzuri sana yule broker, na ndo kama Just atakubali kutoa hela basi tutahamia huko.
Sasa hapo mentor inabidi sasa news tuwe na iPhone kwa sababu sisi wa Android kukaa position moja moja.
Tumia MetaTrader 5. MetaTrader 5, 4 ndo inakataa. 5 inakubali.
Ndio